Ndani ya miaka 2 tumetatua matatizo ya CBC. Tumeajiri walimu 76,000 wapya, na sasa tumenyorosha maneno, hata funding model mpya tuko naye ambaye itasaidia TVET yenu hapa, ambaye itasaidia watoto wenu wa university. Tuhakikisha kwamba mashule zetu zote ya primary, ya secondary, TVET pamoja na university, watoto wetu wote wanasoma na mpango na taratibu na mtaratara iko sawasawa. Na niliwaeleza bei ya mbolea tutapunguza. Ile mbolea mlikuwa mnanunua 7,000, sasa ni 2500. Ile mlikuwa mnaenda kutafuta kule Eldoret na Kapsowar, sasa tumesema ikuje mpaka hapa Kapcherop. Ni kweli ama si kweli? Tukasema vile vile ya kwamba tunataka kusaidia kilimo. Mimi nataka nitangaze ya kwamba kwa sababu ya ile mpango tumeweka na ile taratibu tumeweka, mwaka huu hatujaagiza mahindi kutoka nje. Bei ya mahindi imetoka ile unga shilingi 240, sasa iko 100 hapo chini. Tukisonga mbele, ni kweli ama si kweli? Ile maneno ambayo tulikuwa tunasumbuka kuagiza sukari kutoka nje, wakulima wa Kenya sasa wamezalisha mambo ya sukari ya kutosha. Chai inasonga mbele, tumezalisha chai zaidi. Mambo ya kahawa tumezalisha zaidi. Mambo ya maziwa tumezalisha zaidi. Na niliwaeleza ya kwamba tutashughulikia mambo ya bei. Ile bei ya maziwa ilikuwa shilingi 35 kwa lita. Sasa tumesema itanunuliwa shilingi 50 kwa lita. Ndio tuhakikisha kwamba kila mkulima, kila mfugaji anapata haki yake. Niliwaambia tutaendelea na kuunganisha stima. Leo mimi nimekuja kutangaza hapa Elgeyo Marakwet mpango yetu ya kuunganisha stima. Hapo nyuma tulikuwa tumefanya kazi muhimu ikakwama. Sasa tumekwamua. Saa hizi nikiongea na nyinyi, program ya milioni 550 inaendelea Elgeyo Marakwet County ya kuunganisha stima kwa wananchi. Na nimetangaza leo ya kwamba mbali na hiyo milioni 550 tutawaongezea milioni zingine 600 ndio tuweze kufikisha stima kwa nyumba ya wananchi wengi zaidi.